Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Naam, ni katika habari za michezo na burudani leo hii, kipenga pale dimbani, jicho letu naelekea kule jijini Dar es Salaam moja kwa moja katika klabu hiyo ya Simba, au ni wekundu wa Msimbazi, ambako hali si shwari. Hiyo ni baada ya kiungo mshambuliaji wa Simba Sports Club, huyo si mwingine bali ni Clatous Chota Chama au Mwamba wa Lusaka, okay, adaiwa kutaka kumalizana na timu hiyo kwa kigezo cha mkataba kumalizika, akisema ana ofa sehemu nyingine. Chama ambaye ndiye mchezaji anayehusika na mabao mengi zaidi ya ligi kuu Tanzania bara msimu uliopita alisaini mkataba wa miaka miwili na nusu tangu alipokuja Januari mwaka jana, lakini taarifa zinadaiwa kuwa jeuri ya sasa ya Chama inatokana na mabadiliko ya kimkataba yanayodaiwa kufanywa baada ya kumalizika kwa msimu wa mwaka 2012-2022 ambayo uongozi wa Simba unadaiwa kupunguza mwaka mmoja. Na sababu za kupunguzwa kwa mwaka mmoja ni kuonekana kuwa na majeraha ya mara kwa mara kwa nyota huyo, huku Pius pia suala la kocha Roberto Oliveira Robertino kutokuwa na mpango wa kumtumia zaidi msimu huu. Suala la mkataba ambalo linadaiwa kumpa nguvu Chama ni kipengele cha mkataba uliodaiwa kubadilishwa kueleza mwisho wake ni mwaka 2023 badala ya Juni 2024 kama ambao ilipelekwa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania, yani TFF. Na taarifa zilianza kusambaa kuanzia jana asubuhi kuwa Chama alikutana na viongozi kuomba maboresho ya mshahara na ana timu zinamhitaji, hivyo kama hatapata nyongeza basi apate nafasi ya kuondoka. Na Ngosha TV iliweza kuongea na mtendaji mkuu wa Simba Sports Club Imani Kajuna ambaye hakupatikana na kuweka wazi suala hilo lililochangizwa mitandaoni hadi sasa, ingawa linanukuliwa na kituo kimoja cha gazeti jana kilifafanua kuwepo kwa mkataba na nyota huyo. Na Chama bado ni mchezaji wa Simba hadi 2024, hilo ndilo ambalo nalifahamu kwa sasa. Hizi taarifa nyingine sijui zinatokea wapi. Wachezaji wa Simba waliobaki watajiunga na timu kesho leo nchini Uturuki, alinukuliwa Kajuna akizungumza na kituo hicho cha radio. Lakini mmoja wa viongozi wa klabu hiyo ambaye aliomba hifadhi ya jina lake alisema kuna utaratibu uliopo tangu Chama ametua nchini ambao ulikuwa kila mwanzo wa msimu anatakiwa kupewa kiasi fulani cha fedha na hakukitaja. Na Chama alisaini mkataba wa miaka miwili na nusu kuchezea Simba Sports Club, na hili la kumpa fedha lilianza tangu msimu wa kwanza Januari 2022, lakini hali imekuwa tofauti kwa sasa. Anaziona ni fedha ndogo japo kila msimu huwa zinaongezeka, alisema kiongozi huyo. Lakini kwa upande mwingine bado kuna taarifa kwamba nyota huyo alipunguziwa muda wa mkataba kutoka miaka miwili na nusu hadi mmoja na nusu ambao ulitakiwa kumalizika mwishoni mwa msimu uliomalizika. Na sakata hili linaibuka kutokana na Chama kuendelea kuonekana jijini Dar es Salaam akidaiwa kugoma kuondoka na wenzake, jambo ambalo linazua taharuki kwa mashabiki wa Simba Sports Club wanaoihofia Dar es Salaam Yanga African. Na kujiunga na Yanga yanatajwa sasa kutokana na ofisa habari wa Yanga Ali Kamwe kunukuliwa jana akisema kuwa usajili wa mchezaji atakayevaa jezi namba 6 utakuwa ni kilio Cha soka nchini, japo hakutaja sehemu ambayo anatoka nyota huyo. Hizo ni dondoo katika michezo na burudani, bila kusahau hawa wa Simba Sports Club tarehe 6 wana jambo lao ambapo watazindua jezi zao pale katika kilele cha mlima wa Kilimanjaro. Watazindua jezi zao tarehe 6 hiyo katika kilele cha Kilimanjaro, na hapo itakuwa ndiyo Simba Day. Katika Simba Day basi wanatarajia kuzindua jezi zao katika kilele cha mlima wa Kilimanjaro. Ni taarifa ambayo tumepata hapa mezani katika habari zetu za michezo na burudani Ngosha TV. Hiyo ni hali si shwari baada ya kiungo mshambuliaji wa Simba Sports Club Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka kudaiwa kutaka kumalizana na timu hiyo kwa kigezo cha mkataba kumalizika, akisema ana ofa sehemu nyingine. Hapo ni katika michezo na burudani. Najua bwana Franci hapo alipo atakuwa amecheka sana kusikia taarifa Clatous Chota Chama. Nadhani na yeye atakuwa ni mmoja kati ya wadau ambao ataenda kuzindua hiyo jezi katika mlima Kilimanjaro siku ya Simba Day tarehe 6.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.